Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma huu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika dunia kwa ujumla na katika nchi mbalimbali kupitia Tanzania na nchi mbalimbali za kidunia ambazo unaipata chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, jana niliondoka hafla katika jiji la Dar es Salaam, nimekuja nyumbani Zanzibar kwa kazi maalum, au nimekuja katika shughuli maalum, katika shughuli zangu za binafsi. Na kama tunavyojua kwamba mimi nimezaliwa Zanzibar, familia zangu ziko Zanzibar. Kwa hiyo niko Zanzibar ndani ya wiki hii kuanzia jana mpaka tarehe 5 mwezi wa 6 huu ndo nitaondoka Zanzibar kwa sababu ya dua ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 6 ambayo itafanyika siku ya Ijumaa hii tukijaliwa. Kwa hiyo hapa ninapozungumza nipo katika viunga vya Zanzibar na ninaitoa taarifa hii kwa Wazanzibari ambao wana shida, wana mitihani mbalimbali, ambao wamenipigia simu, ambao walikuwa wakinitumia message wanataka kuniona. Kwa hiyo natoa nafasi kwamba nipo katika mji wa Zanzibar nyumbani, nimekuja katika shughuli zangu. Kwa hiyo nitafute, nipigie simu, niambie shekhe, mimi nimekuona katika YouTube, lakini kwa vile uko Zanzibar na mimi naishi Zanzibar, basi inshallah naomba ufike nyumbani kwangu uje tuzungumze, au shekhe bana, mimi nina mtu wangu nahitaji dua, au mimi mwenyewe labda nataka kisomo shekhe, basi inshallah biidhnillahi tabaraka taala naweza kufika kwako na nikakufanyia dua. Kama una matatizo nikakuombea dua, kama nyumba yako, kama ni biashara yako, kama ni mambo mbalimbali, inshallah biidhnillahi. Sitakuwa na eneo maalum, yani sitakuwa na kituo maalum, sababu bado Zanzibar sina kituo. Ina maana wewe ukipiga simu tu tunaweza kuzungumza tukakubaliana, basi inshallah hakuna kitakachoharibika biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo hapa ninapozungumza niko Zanzibar. Kwa hiyo inshallah wale ambao wenye mitihani mbalimbali watanitafuta, na nazungumza hili isitakuwa nishaondoka Zanzibar ndo watu wa Zanzibar, shekhe uko wapi? Mimi niko Zanzibar. Ah, hapana. Yani kama wewe unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, ukipata video hii basi ujue mimi niko Zanzibar na wiki hii yote nitakuwa Zanzibar biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tunakwenda katika mada ambayo ni kubwa sana, au mada ambayo inawasumbua sana watu baadhi ambao wamepata matatizo haya. Leo nakwenda kuelezea kwa nini una mashetani na ushatibiwa lakini hutibiki. Kwa nini una majini au labda una uchawi au labda una mitihani mbalimbali lakini ushatibiwa, ushatibiwa hapa, ushatibiwa hapa, ushakwenda hapa kufanyiwa visomo vya aina mbalimbali na ushatumia dawa za aina mbalimbali juu ya matatizo yako ya mashetani, lakini bado shetani lile au jini lile bado lipo ndani ya kichwa, halitaki kutoka na linasema halitoki. Na dawa unazotumia, ukitumia dawa leo anaziharibu jini yule, au hazifanyi kazi ndani ya mwili wako, au anapandisha jini yule, anasema kwamba hizo dawa sio kitu, mimi nina nguvu za kuweza kuziharibu na huyu haponi. Kwa nini imefikia hatua hii? Au kwa nini hutibiki katika maradhi ambayo unayo biidhnillah, hasa maradhi ya kichawi na maradhi ya kishetani? Lazima nieleweke, hutibiki kwa maradhi ya kishetani au maradhi ya kichawi, na hili ndo watu wengi sana wanalo. Washahangaika maeneo tofauti katika kuhangaika kutibiwa, lakini bado hawatibiki. Sasa ili utibike, ili upate kisomo hichi ambacho ninachokueleza, ili upate tiba hii ambayo naikueleza, wallahi alazim, jini huyo ikiwa atafanyiwa vitu hivi au uchawi huo ikiwa utafanyiwa vitu hivi kwa Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, barra Allahu min al-amradhi, Mwenyezi Mungu ataondosha maradhi ambayo unayo ndani ya mwili yanayokutesa ya huyu jini ambaye ametumwa au mashetani. Manake pengine huna jini mmoja, lakini kwa una mashetani tofauti ambao wameingia ndani ya mwili wakakuletea madhara. Na tunajua mashetani au jini akiingia ndani ya kichwa cha mtu amemwasi Mwenyezi Mungu, ameharibu. Kwa hiyo nia yake ni kukuletea matatizo mbalimbali. Sina haja ya kuelezea nini jini, anaingia vipi, labda kwa nini umepatwa na majini. Hizo mada zangu ukifungua katika New Nuru Cinema, ukiclip hapo utaona maelezo mbalimbali kuhusu majini. Leo nakupa njia kwa nini utibiki hasa. Hebu angalia njia za kujitibu, yani njia kubwa ambayo akifanyiwa mtu mwenye mashetani anaweza kutibika kwa haraka kwa kutumia Qur'ani na dua, adhkari nabawi, na vile vile zile njia tu za kupita pengine zimekosekana, labda yule uliyemwendea hana elimu hii, labda yule uliyekwenda ukakaa kitako kwake akufanyie dua, yeye mwenyewe labda mlevi, yeye mwenyewe labda mwizi, yeye mwenyewe labda ana mambo mengine, ndio maana hutibiki. Labda wewe mwenyewe katika ibada zako unafanya ibada, unajisomea dua, unaswali swala za usiku, kwa nini hutibiki? Na masala haya yanakuja kila siku, likitoka hili linakuja hili, likitoka hili linakuja. Kwa hiyo nisikilize kwa makini njia ambazo utatibika biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini jambo la kwanza lazima tujue kuna mambo 8 ambayo mtu anatakiwa aweze kujitibu au aweze kutibika, awe ana mambo 8. Kabla ya tiba yenyewe nakwambia lazima uwe na mambo 8. Sitakuwa na muda kuyaeleza yote, lakini yale ambayo nitakuwa na muda kuyaeleza, basi insha Allah nipe sikio lako, ewe Mzanzibari ambaye unanisikiliza sasa hivi, ewe mtu ambaye upo katika nchi mbalimbali, ewe ambaye uko katika mikoa mbalimbali, nipe sikio lako nikwambie kuna mambo 8 ya kwanza kuyaanza, halafu yatizame mambo haya ambayo nitaeleza, kama nitaeleza matatu manne, alafu nitakwenda kwenye tiba. Basi inshallah nafasi yako kuweza kunitafuta ili unione hapa Zanzibar, uje unitafute au tupigiane simu tuonane, ili mradi niweze kukusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza la kukufanya wewe ili utibike, make tiba ni mlolongo mrefu wa mashetani au chawi, ni mlolongo mkubwa, kila mtu ana tiba zake. Kuna anayetibu kwa maji, kuna anayetibu kwa asali, kuna anayetibu kwa ruqya, kuna anayetibu kutumia vipaza sauti, kuna anayetibu kutumia njia mbalimbali, ili mradi yule jini aondoke ndani ya mwili biidhnillah. Wote hawa wako katika njia sahihi, kwa sababu wote wanaomba Mungu, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nakupa njia ya mkato kubwa ambayo ukiifanya wewe au akifanyiwa mtu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi atatibika. Jambo la kwanza ni ahaduhuma, jambo la kwanza at-ta'udhu billahi min sharri. Kwanza unatakiwa ujikinge na Mwenyezi Mungu juu ya shari ambayo imekupata. Tunajua kuna shari ambayo imeingia ndani ya mwili wako, aidha shari ile aidha imeletwa na mtu, au labda kakupiga mtu jini makusudi, au labda alikutupia mtu, au jini amependa tu kuja kukufanyia balaa mbalimbali akaingia ndani ya mwili wako. Kwa jambo la kwanza, ta'udhu billahi wa sharrihi, ujikinge na Mwenyezi Mungu juu ya shari zake. Watakhsini bihi ilja'u ilayhi, na umtegemee Allah kwa ule mtihani ambao umeupata, kwa sababu tujue majini wanakuja katika mwili kuleta mtihani. Kwa hiyo ule mtihani ambao umeupata usilalamike wala usihuzunike, jua kwamba Allah yupo, atakujalia kheri. Wa huwa almaqsudu bihadhihi sura, na hii ndio maksudi kwamba wewe ukapata mtihani, si kwamba labda ulipata maksudi, imekuja sura ile ya matatizo ndani ya mwili wako kwa sababu ya mitihani ambayo Allah amekuandikia. Kwa hiyo yule jini ambaye kaja katika mwili wako akakuletea maradhi, anapandisha kila siku, mara aseme mie subiani, mara aseme mie kibuki, mara aseme mie sijui enda marfali, mara aseme mie sijui nimeletwa, mara ageuke aseme mie subiani, yani anakuja katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo anakuja kwa kukusudia hasa, aidha kaletwa katika njia mbalimbali. Walillahi ta'ala sami'u lilisti'adha, na ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye huwa anasikia yale maombi kwamba wewe unajikinga kwake. Yani ujue kwamba mitihani ambayo umeipata basi uwe mtu wa maombi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia. Alaihim mimman yasta'idhu minhu, yeye peke yake Allah ndo anasikia lile shida yako ambayo umeiomba. Wasami'una, na kusikia Allah Subhanahu wa Ta'ala yale matatizo yako. Almuradi bihi sami'ul ijaba, muradi wa hapa kwamba anasikia, akishakusikia Mungu atajibu. Inategemea tu kwamba yule muombaji au yule anayeombewa Kuna kitu gani baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini as-sami'u bil ijaba, Mwenyezi Mungu anaweza kufanya nini? Kujibu. La sami'u al-ghammi, Mwenyezi Mungu anasikia tena kwa haraka mno. Ndio maana akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusu mimi waambie nipo karibu. Fa huwa mathlu qawlihi sami'a Allahu liman hamida, kama mfano unaposoma katika swala yako ukisema sami'a Allahu liman hamida, amesikia Mwenyezi Mungu mwenye kuhimidiwa. Ina maana unajua kwamba sami'a, Mwenyezi Mungu anasikia hasa katika swala. Kwa nini unasema sami'a Allahu liman hamida? Kwa sababu unajua anakusikia Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya shida zako. Wa qawluhu aljalil, na kauli nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibri Ismaila wa Ishaqa inna rabbi lasamiu du'a. Hii ni dua ambayo Nabii Ibrahim aliiomba baada ya kupata watoto, akasema vipi? Namshukuru Allah ambaye amenipa ukubwa wangu huu, alikuwa mtu mzima akanipa mtoto Ismail na Ishaqa. Inna rabbi la samiu dua, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia dua. Kwa tunajua kwamba wewe una matatizo ya mashetani, lakini je, ulifanya dua gani? Ulifanya kisomo gani? Ulimpiga huyu jini katika pigo gani? Huu uchawi uliotoa katika njia gani? Kwa hiyo nisikilize vizuri ili mradi uweze kutibika biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya kwanza. Fa akhbara Allahu taala huwa almustaghithu lidhalika. Jambo la kwanza, ili utibike lazima maelekezo yako au maisha yako au tiba yako, jambo la kwanza lazima umwelekee Allah subhanahu wa taala ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wathani, jambo la pili, taqwa lillahi, lazima uwe na uchamungu, uwe na uchamungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafadha inda amrihi wa naha, na udhihifadhi amri zake Mwenyezi Mungu na yale makatazo yake. Haiwezekani wewe una jini, jini yule umempata usiku na kwenda katika vilabu vya pombe usiku akakukumba njiani, alafu ukawa unalewa tena. Haiwezekani wewe una matatizo ya mashetani lakini bado unafanya mambo ya zinaa, unafanya ukorofi wa aina mbalimbali, au unasomewa leo, mtu anakuja anasomewa dua asubuhi, akitoka kwenye dua anakwenda kulala na mwanamke. Mtu ana matatizo ya majini, sawa, anapandisha majini, anapandisha mashetani, anafanywa kisomo, lakini ndani ya wiki moja kapoa vizuri, anarudi kule kule kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la pili, attaqwa lillah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hafadha an amrihi wa naha, na kudhihifadhi amri zake na yale makatazo ambayo amekuambia. Faman taqa lillahi yatawalla bihi llah, yule ambaye atakayemcha Allah basi na Mwenyezi Mungu humtidhama vizuri, wa hafadha, na akamuhifadhi, walam yaqadu ila ghairi, na hakuna ambacho kitakachokuja ndani ya mwili wake kikaingia au ndani ya maisha yake ikawa kitu kile kimeingia kimepata amri labda na mchawi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayemcha basi huwa anamwekea kinga. Ina maana pengine huna kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ukapata majini. Pengine katika familia yenu kuna watu wanawatupia hawa nyinyi majini, pengine wewe mwenyewe umerogwa, wewe mwenyewe labda uko katika nchi mbalimbali unafanyiwa uadui, kwa hiyo hapana kinga ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa hii kinga wewe hujaifanya, kwa hiyo watu wanapata uruhusa ya kuletea yale matatizo, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tamassakum hasanatin tasumu'um wa in tusibukum sayyi'a yafrahu biha wa in tasbiru wattaqu wa la yadhurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ta'maluna basir. Yakikukuteni madhara basi nyie mnamwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akikupiteni mambo mema vile vile basi mnakuwa mnafurahi. Lakini insha Allah biidhnillah Mwenyezi Mungu ana vituko vingi, inna Allaha bima ta'maluna muhit. Yote mnayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi. Tunakwenda katika tiba sasa. Sasa tunakwenda katika tiba. Hilo ni jambo, haya mambo manane ni mengi sana, lakini hebu twende tiba ya kumtibu mtu ambaye hatibiki. Ni tiba gani? Mtu ambaye amepatwa na mashetani lakini hatibiki, anatibiwa vipi? Au afanyiwe tiba gani? Sasa nisikilize hii tiba naitoa, alafu wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali unitafute na shekhe, tiba hiyo nifanyie mimi kwa uwezo wa Allah, au mimi niko Zanzibar hapa nahitaji tiba hiyo unifanyie nyumbani kwangu, basi inshallah nitakuja nitakuombea dua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, alqira'atu arruqyatu ash-shar'iyya. Mtu huyu afanyiwe ruqyatu shar'iyya au ruqya. Nikisema ruqya inafahamika, ruqya kumwombea mtu ambaye ana matatizo, ana mitihani mbalimbali, na ni maarufu sana sana katika ulimwengu huu wa Kiislamu, arruqyatu shar'iyya, zile ruqya ambazo zimethibiti tibi nabawi, zimethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad kwamba ni dua za kumwombea mtu ambaye amepatwa na matatizo ya kishetani. Kwa mfano, Unaanza alif lam mim, zile amana alif lam mim yote amana rasuli, zile adha kubatilisha uchawi na sihiri. Kwa hiyo ruqya inafahamika, sina muda kuielezea. Asomewe ruqya shar'iyya bisautin, kwa sauti. Yani ruqya inaposomwa huwa inasomwa kwa sauti, na sauti yenyewe inategemea, lakini kama ni kwenye chumba au kama kwenye nyumba au kama kuisoma yeye mwenyewe, basi aisome kidogo kwa sauti kidogo ya mutawasita, yani ya kati. Wa asbaha masmu'an sanarihi inna almaqruhu alayhi idha kana musiban fayati bilquran. Lakini hiyo ruqya itakaposomwa isisomwe ruqya tupu tu, lakini itafatana na Qur'ani, itafatana na visomo maalum vya Qur'ani ambavyo nitakuja kuvieleza. Kwa hiyo jambo la kwanza afanyiwe ruqya, lakini ruqya ina masharti yake, ruqya ina mambo yake, msomaji ruqya awe vipi. Hapa ni elimu nyingine ambayo, lakini naanza lile jambo kwamba afanyiwe hiyo ruqya tu shar'iyya. Laqad khattat anthana bid'ani biqira'ati ruqyati shar'iyya alladhi dhakarna laka. Kwa hiyo atasoma hiyo ruqyatu shar'iyya ambayo nimesema Sheikh aitaja katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo la pili, fa'awad ilayka al-a'rad alladhi dhaharat athnai ba'da al-qira'ati hinama kana natawaffaf qalila. Lakini ile ruqya wakati inasomwa kuna ishara zijitokeze pale kabla ya kumaliza ruqya. Kuna ishara 19. Ishara 19 za yule mtu ambaye katibiwa majini, kasomewa labda hatibiki. Kwa hiyo yule msomaji ruqya atizame ishara 19 za yule mtu anayemsomea. Kwa mfano kama unamsomea labda alif lam mim zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr yuallimuna an-nasa as-sihr. Sasa ukifika hapa yuallimuna an-nasa as-sihr, ili neno unalirudia rudia walau mara 35 au mara 40. Kwa hiyo kuna bishara utaipata ndani ya yule mgonjwa wako pale, kama kakaa pale umemwekea sehemu amekaa. Kwa hiyo yuallimuna, kuna bishara 19 ambazo zinaweza kutokea pale katika hali ile, lakini sharti mwalimu awe anajua. Na ndio maana tukasema elimu ya tiba, elimu ya tiba za kisuna, elimu ya mashetani kutibu, elimu ya kutibu uchawi, hii ni elimu pana ambao watu wanatakiwa wakae darasani wajue na wafanye experience kubwa sana, kwa sababu matatizo haya ni makubwa na yanawapata binadamu wa aina mbalimbali katika hali mbalimbali. Kwa hiyo aangalie zile alama 19 ya faal jini ambazo atakuja nazo yule jini, zile alama, kwa sababu jini akiwa mkaidi ana alama hizo 19 atakuja nazo. Fadhuhuru hadhihi alalamati wallati kanat nasal anha. Kwa hiyo hizi alama zikidhihirika pale katika kile kisomo cha kufanyiwa yule mtu, kwa hiyo yule mtabibu atajua sasa kwamba ala, ndo maana huyu mtu hatibiki kwa sababu ya namna kadhaa, namna kadhaa, namna kadhaa, namna kadhaa. Ina maana kuna alama atakuwa ataziona yule mtabibu wa yale matatizo mbalimbali. Wa qira'atu dalil wasba ala anna hadhihi alhala musabbata bisihri, atajua yule mtabibu kwamba ala, kumbe huyu jini amekuja kwa njia ya uchawi, kumbe huyu jini amekuja kwa njia ya kutumwa, kumbe huyu jini ndio maana hatoki, sababu kuna watu wanawategemea. Ina maana musabati bisihri atajua baada ya kutizama zile alama maalum. Fa indaha nabda marhalati alilaji, wakati kakaa katika kile kisomo au kakaa katika ile tiba, watakunu hadhihi almarhalati muqsimatan ila marhataini. Kwa hiyo arudie, asichoke yule msomaji kurudia rudia yale maneno ya ruqya na ile dua maalum, ili mradi kwamba apate ile hali. Kwa hiyo kama kasoma ruqya mara ya kwanza akamsomea hajapoa, akamsomea mara pili hajapoa, arudie rudie walau mara 7 au walau kwa siku 7 kile kisomo, hata kama ikawa si mfululizo, lakini arudie rudie ili mradi kuweza kutafuta hizo njia 19 za kujua kwa nini huyu hatibiki biidhnillahi tabaraka taala. Wal marhalati alula, wakati anasoma mara ya kwanza, wa qira'atu ruqyatu shar'iyya, wakati anasoma hiyo ruqyatu shar'iyya ala almaridhi, huyo mgonjwa, wa man thamma ta'rifu alhalati bidhuhuri al-a'radi, ataweza kujua mara ya kwanza tu kama mtu kweli msomaji ruqya umebobea kabisa, unajua usomaji wa ruqya na jini. Yani kuna watu wengine ukiingia kwa jini, yeye mwenyewe jini huwa anajua kwamba huyo aliyeingia hapa si wa kawaida. Anaweza akakimbia jini akakaa pembeni kabisa akasema pale mimi siingie, kwa sababu nikiingia kwa shekhe yule naweza nikapata nikaadhirika. Nikiingia kwa shekhe yule, mimi sijisifu, lakini mimi mashetani Kawaida yangu nikiingia nyumba kuna shetani, basi huwa wananipa saluti wenyewe, na nikikaa na mtu mwenye jini huwa ananikimbia, na nikikaa maeneo ambayo kuna matatizo basi watu wanajua kwamba mimi nipo, kwa sababu nina kitu hicho ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Kwa hiyo wala takunu hadhihi almarhala, msomaji wa hiyo ruqya kwa kumgonjwa ambaye hatibiwi akisoma mara ya kwanza tu, basi wallahi ladhim kuna jibu litakuja. Haina haja wewe ukiwa una cheo, ukiwa una uwezo, ukiwa unasoma vizuri Qur'ani, unaisoma Qur'ani kwa hukumu zake, unaisoma Qur'ani kwa moyo, unatibu kwa moyo, basi wallahi ladhim ile mara ya kwanza tu basi sababu zile 19 utajua kwa nini mgonjwa huyu hawezi kutibika. Lakini wara marhalati thania, na jambo la pili, wa ya muhimmati alula wa yanfaka alayha ya muttabi'an almaridhu lilbarnamij alilaji, yani yule mgonjwa lazima umpangie albarnamij alilaji, umpangie ule utaratibu wa kisomo. Mwambie bwana, leo nakusomea lakini kesho saa fulani nitakusomea, kesho kutwa saa fulani, kwa hiyo lazima upatikane katika muda huu. Labda nakufanyia dua hii, lakini kuna muongozo huu, barnamiji yako itakuwa hivi, labda hichi usile, labda hichi kula, labda jihifadhi hivi, labda fanya hivi. Na maana zile ni barnamiji, lakini mtu lazima ajue, kwa sababu kuna watu wengine wanatibiwa lakini hawapewi barnamiji alilaji, zile barnamiji, yani muongozo wa ile tiba yake hajui labda kuna nini kinachoendelea ndani ya tiba, kwa sababu unapotibiwa alafu utibiki, usije ukamlaumu mtu. Lazima yule mtaalamu ajue zile barnamiji tibia alladhi ya'tilu shaykhu almuallij lilmarid, ambazo anatakiwa yule shekhe ampe yule mgonjwa ule utaratibu wa ile dua yake. Thimaan al-shurtatu mutaallaka birruqya, amwambie kwamba nakufanyia ruqya, lakini sharti za ruqya usifanye kadhaa, usifanye kadhaa, jistiri, labda fanya hivi, ina maana kuna masharti maalum. Wal istihdama bil ma'i al mahluti bi waraqati sidri, na vile vile atafuti, apendelee sana kuchukua maji, alafu yale maji akatafuta warakatu sidri, majani ya mkunazi au mkunazi maalum, alayhi wa sharaba alma, apendelee sana kuchukua maji na kuyasomea dua maalum, alafu akawa anampa yule mgonjwa. Sasa kuna dua ambazo anatakiwa yule mgonjwa asomewe ndani ya maji, na kuna na majani ya mkunazi unaweza kuyaroweka yale yakafanyiwa dua maalum. Nitakuja kueleza ili mradi kumfungua katika mitihani mbalimbali. Wa bidhaiti habati albaraka, na kutumia mafuta ya habati almubaraka. Hapa yamekusudiwa mafuta ya mzaituni, ina maana kuna mafuta ya mzaituni. Lakini mtu anaweza kuuliza, shekhe, mimi nishatumia majani ya mkunazi, maji nishapewa, mimi nishapewa maji, naambiwa maji ya baraka, labda mimi nishapewa mzaituni. Je, hivyo vitu ulivyopewa ukatibika vilifanyiwa nini? Au umepewa tu kunywa maji haya? Kuna vitu huwa vinafanyiwa, yani hii miti iliyotajwa ni miti mikubwa, hata Mtume aliitaja kama sidri, sawa, mkunazi, wa zaitu habati albaraka, na mafuta yaliyobarikiwa. Ni kusema mafuta yaliyobarikiwa na kusudia mafuta ya zaituni ambao la sharqiyatun wala gharbia, lakini vile vile na asali, kutumia asali, sawa, na vitu vingine mbalimbali. Dawa ziko nyingi, lakini je, zilifanyiwa nini ili mradi wewe ukapewa kwa matatizo yako ili utibike? Kuna visomo vilifanyiwa, kuna mambo labda hayo madawa unatumia yamefanyiwa nini katika tiba maalum, labda kusomewa visomo. Wa baada al-istishfai wa sunnatu nabawiyatu al-mudahhara, lakini vile vile kuna shifa nyingine ambayo baada ya mtu kupewa dawa inaitwa as-sunnatu nabawiyatu al-mutahhara. Kuna sunna za nabawi ambazo zimetoharika, ambazo kuna visomo, kuna dua maalum ambazo hizi anatakiwa yule mgonjwa afanyiwe. Unaweza kupoa umefanyiwa ruqya, ukasomewa Qur'an, lakini kuna zile sunnatun nabawiyatul mubaraka ad-du'a, zile dua maalum ambazo ziko nyingi za kufanyiwa wewe ili mradi kuondosha matatizo yako. Je, ulishafanyiwa? Na kama mtu ameshasomewa shekhe msafu mzima, sawa, umesomewa msafu mzima, sawa, ndo haikuwa khair, lakini je, umepita njia kadhaa kadhaa? Sijapita. Watu wengi kuwauliza, unakuta zile tiba zao kwamba lazima, unaona sasa kwamba hawa unajiuliza unasema hawa hajatibiwa huyu, hajatibiwa huyu, kila akikueleza ile tiba yake, umekwenda kwa shekhe amekufanyia hivi, basi ame hivi hivi. Yani kuna vitu vinakuwa baadhi, kuna wengine wanajitahidi kwa uwezo Allah na ninawapongeza, wanajisifu watu wanasema kweli tumepata tiba, lakini kuna wengine kwamba labda hawajapata yale maelekezo maalum. Lakini vile vile mutabi'an an barnamiji almuddati almadhkura la budda min aluddati li shaykh almuallij. Kwa hiyo hiyo barnamij, huo mpangilio wa hicho kisomo au hiyo dua atakayopangiwa na huyo mtaalamu lazima aifate, hata kama inachukua muda maalum. Kuna muda ambao inachukua, lakini vile vile yaarifu aqidatul jinni duna an tasala walidhalika biqiraati alayati. Lazima huyu jini ambaye amemwingia ndani ya mwili wake huyu mtu ambaye alikuwa hatibiki mashetani, lazima aambiwe yule jini akida sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ukisema akida sahihi, majini wako tofauti. Kuna majini Waislamu, kuna majini wa Kristo, kuna majini Mabuda, kuna majini wa Kimasai, kuna majini Uwezi, kuna majini hawana dini, kuna majini kama tulivyokuwa sisi na wao tofauti. Lakini jambo la kwanza kabisa, hebu pendelea sana ewe mtabibu, mtu aliyekuwa hajatibika kumsomea katika Suratul Maida, nadhani aya ya 81 hii. Hebu mpe akida sahihi kabisa ya watu mitume, akida zao nini? Akiwa Myahudi atajua, akiwa Mnasara atajua. Yani lazima aya hii uisome ndani ya sikio lake walau mara 30, ili mradi kumtibu mtu ambaye hajatibika. Aya gani? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Aya hii inairudia tena, unaisoma ndani ya sikio lake au pembeni kidogo mara 35. Laqad kafa, utazidisha kidogo kadri unavyokwenda kusoma, unazidisha spidi ya katika sikio lako. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam qul faman yamliku min Allahi shay'a in arada an yuhlika almasiha ibn Maryam wa ummuhu wa hiya fil ardi wa man fil ardi jami'a walillahi mulku as-samawati wal ardi wama bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni katika Suratul Maida. Hebu msomee huyu mgonjwa wako mwenye matatizo ya mashetani ambaye hajatibika au na matatizo ya kichawi hajatibika, ndani ya sikio lake Suratul Maida, nadhani aya ya 81 nisipokosea, katika sauti iliyokuwa kidogo mutawasita yenyewe kabisa. Lakini vile vile min alayati fa in saraha fa'lam annahu nasrani. Kwa hiyo jini yule ikiwa ile aya ikimchanganya changanya hivi, utakuwa unajua kwamba huyu jini labda ni mnaswara. Ikimchanganya changanya unajua kama huyu jini labda ni wa Kiyahudi, unajua kama huyu jini labda wa kishetani. Tunajua kuna mambo fulani yatajitokeza. Idha subba lakal jinni, jini akija, stamallathna ila ilaji, wakati wa tiba, fala ta'adhab li nafsika, usiwe na ghadhabu. Yani jini anapokuja uwe mpole. Yani pengine ushasoma dua, yule jini kaja, halafu wewe na wewe kaja na hasira, umemwita kaja na hasira, na wewe shekhe umeingia hasira. Kwa hiyo nyote mnagombana, we nani kakutuma, mimi nitakuua we, nitakunini, unamtesa huyu. Majini wanapewa qaula layyina, wanapewa majini. Kuna aya za kuwasilimisha, kuna mambo ya kuwatoa katika mwili wa mtu kwa kutumia hikma. Ud'u ila sabili rabbika bil mau'izati hasana, waite watu, mtume anaambia katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha iliyokuwa amekuwa. Mtabibu anatakiwa huyu jini kiburi ambaye hataki kutoka, hataki kutibika, anatakiwa ajiwe katika njia hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min almumakkin an yathna alayka aljinni fal afdhal madadi liyadhhaba fika al'adhur wal ajaib. Unatakiwa umpe zile hikma kubwa ambazo ni za ajabu kabisa, hikma za ajabu ambazo mtu anatakiwa ampe yule jini ili aweze kujitibu. Lakini vile vile wakati huo ushamsomea hiyo dua, ushampa hivyo vitu vya aina mbalimbali, kuna sura sasa unatakiwa uzisome pale katika kile kisomo. Sura ya kwanza ambayo uisome, angalia hii dua, As-Suratul Fatiha inafahamika, alhamdulillah. Lakini Suratul Baqara yote utaisoma, Suratu Al-Imrani yote utaisoma, Suratul An'ami yote utaisoma, Suratul Hijri yote utaisoma, Suratul Kahfi yote utaisoma, Suratul Sajida yote utaisoma, Suratul Ahzab yote utaisoma, Yasin yote utaisoma, Suratu Safati yote utaisoma, Suratu Fussilat yote utaisoma, Suratu Duhani yote utaisoma, Suratul Fathi yote utaisoma, Suratul Hujurati yote utaisoma, Suratul Ma'arij yote utaisoma, Suratul Dhariyati yote utaisoma, Suratul Rahmani yote utaisoma, Suratul Hashri yote utaisoma, Suratul Saf yote utaisoma, Suratul Jumaa yote utaisoma, Suratul Munafiquna yote utaisoma, Suratul Mulki yote utaisoma, Suratul Ma'arij yote utaisoma, Suratul Jinni yote utaisoma, Suratul Takawuf, Suratul Al-Infitar yote utaisoma, Suratul Buruj yote utaisoma, Suratul Tariq yote utaisoma, Suratul A'la yote utaisoma, Suratul Ghashiya yote utaisoma, Suratul Fajr yote utaisoma, Suratu Iza Jaa Nasrullahi. Hebu niambie wewe kwa mfano, kama unajua Qur'ani, ukisoma sura hizi zote tena usiache hata kurasa moja, huyo jini wa aina gani asiyesikia Qur'ani? Wallahi alazim.
Kama utafanya hivi, wallahi alazim, jini huyo lazima aje na akiri makosa yake na atoke ndani ya mwili. Hiyo ni njia ndogo tu nitakupa. Nitakuja kuendelea episode ya pili pale nilipoishia, naendelea sasa vipi tutamtoa mtu ambaye alikuwa hatibiki kutumia kisomo hichi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu ambaye upo katika mji wa Zanzibar, ambaye unaniangalia sasa hivi, au ndugu yangu ambaye upo katika nchi, mradi utibike juu ya matatizo yako, una mitihani katika nchi ambayo upo, ufanywe hivi. Na mtu hizi zinaweza zikapangwa, ukatafuta walimu labda wawili watatu, ukaamba jamani, tunamsomea mtu labda yuko Ulaya, kila mtu achukue sura hizi, tunagawana sura, tunafanya dua hizi na kisomo hichi na dawa zetu hizi, tunamwombea huyu mtu ili mradi Mwenyezi Mungu amjalie atibike kule alipo. Kwa tunagawa sura hizi ndio tunavyofanya sisi. Lakini wewe ambaye upo Zanzibar muda huu unaniangalia, basi una haki ya kunitumia message au kuniambia Sheikh, kama uko Zanzibar tuonane bwana Shekhe, tuonane. Mimi nipo Zanzibar ndani ya wiki moja, nitaondoka tarehe 5 kwa ajili ya dua tarehe 6 hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tunawatangazia tarehe 6 hapa kituoni kwetu kutakuwa kuna dua kubwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, dua ya majani ya mbaazi, kuangalia majani ya mbaazi yana kheri gani, kuangalia yanafanya vipi kumtoa mtu katika mitihani mbalimbali. Uje siku ya Jumapili hapa kituoni kwetu Vikindu Magogo Matatu, mapema kabisa. Dua inatarajia kuanza saa 2 mpaka saa 8 mchana biidhnillahi tabaraka taala. Wewe ambaye unaishi katika viunga vya mji wa Dar es Salaam unatakiwa ufike, lakini wewe ambaye upo katika mji wa Zanzibar, mimi hapa nazungumza niko Zanzibar, muda huu niko Zanzibar, nipigie simu. Na hata ukisema shekhe tuonane leo, basi tutaonana. Maana nipo mji huu huu, nitakuja tutazungumza. Au shekhe nahitaji basi mimi unifanyie dua, wapi unapatikana? Nitakwambia shekhe, basi inshallah namba yangu hiyo tuzungumze, naweza kukufikia biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni.